Ambaye mwanzo alitangazwa kwamba anakuja kuwa mwalimu wa Young Africans, lakini kutokana na matatizo ya kifamilia akashindwa kuitumia nafasi hiyo. Wanayanga wamepokea tangazo la jina hilo na wanayo ya kuzungumza.
Mimi nasema sasa hivi tumepata mwalimu na mwalimu ni mkubwa sana, na ninachosema mimi wanayanga tutulie, mwalimu anakuja. Kwa hiyo tunachokiomba mwalimu atupeleke kwenye mabadiliko, kwa sababu tunahitaji mafanikio yake, na hapo huko alikokuwa alikuwa ana mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo anakuja kwenye timu yetu ya Yanga. Kwa hiyo tunachokiomba wanayanga tutulie, tushikamane na tunaenda kwenye mabadiliko, tuone mafanikio ya mwalimu mpya.
Kama ambavyo wanayanga mmesikia kwamba tumechukua kocha wa viwango, kocha ambaye analijua soka la Afrika, amefanya kazi Afrika kwa muda mrefu, na sio tu kufanya kazi Afrika, amefanya kazi soka Afrika lakini kwa mafanikio makubwa. Moja, mafanikio ya kwenye soka la Afrika kwa ngazi ya vilabu ni kuchukua ubingwa wa Champions League, klabu bingwa ya Afrika. Yeye huyo amekwisha chukua akiwa na TP Mazembe. Amevuka ngazi zote, amefundisha Zesco United, ameifikisha Zesco ile iliyokuwa ya moto kwenye robo finali ya kombe la shirikisho. Zesco ambayo tulikuwa tunaijua mpaka imekuja kuchukua na George Lwandamina. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana viwango vikubwa na hatuna shaka naye katika hilo. Na wanayanga wala wasibabaishwe babaishwe na maneno madogo madogo ya mtaani. Mtu anasema sijui kocha aliwahi kufukuzwa kwa kufungwa mechi 5 mfululizo. Alifukuzwa kwenye hiyo timu na hiyo timu ilikuwa ina usajili wa namna gani? Ilikuwaje? Lakini ndio hivyo, usipopata matokeo mazuri timu inakuondoa. Lakini tumemchukua si kwa rekodi zake hizo, tumechukua kwa rekodi nzuri na uwezo wake mkubwa ambao amekuwa nao katika kufundisha mpira. Ukiangalia katika CV yake vitu vyote vile, ukiachilia hiyo, sehemu zote alizopita ni kocha ambaye amekuwa na mafanikio makubwa. Nafasi ya pili amechukua taji, amechukua nafasi ya pili amechukua taji. Kwa hiyo huwezi ukamlinganisha na makocha wengine. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunajua mazingira ya mpira wetu wa Kiafrika, na yeye ni moja ya makocha ambao wanajua mazingira ya mpira wa Kiafrika, anajua falsafa za mpira wa Kiafrika. Kwa hiyo tumemchukua kwa sababu hiyo, na anakuja na wanayanga tumpokee kwa mikono miwili, tuachane na hizi propaganda za hawa watu ambao wao wenyewe kazi walizosomea hawazifanyi, wamekimbilia kwenye kazi ambazo wanaona ni rahisi zaidi. Kwa hiyo tuache propaganda hizo, tumpokee kocha wetu, tumpe support ya hali ya juu kuhakikisha kwamba anafanya kazi yake katika mazingira salama na yenye utulivu. Kwa hiyo hayo ndio nataka niwaambie wananchi kwa siku ya leo. Tutawaambia anaingia muda gani, kama tuna uwezo wa kwenda kumpokea, tumpokee, na atakuja kuungana na kikosi kuelekea kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na tunaamini kwamba ni mwalimu sahihi na amekuja katika wakati sahihi ambapo uongozi tunataraji au tunakusudia kujenga kikosi kipya chenye ushindani na chenye nguvu zaidi katika msimu unaokuja.